Nyie ni kina nani? Shikamoo bibi. Marahaba mjukuu wangu. Karibu nyumbani. Karibu sana. Jisikieni mpo huru, msiogope, mmesikia? Sawa bibi. Tumeshakaribia. Ehe, wewe kidudu mtu. Unawauliza wewe kama nani? Hawa ni wajukuu zangu. Wapo kwenye nyumba ya mjomba wao. Ehe. Una jipya?
Makubwa jongo. Kwa hiyo huyo mwanao ameamua akachukua wanaye kijijini. Hivi nyie mtaacha lini roho mbaya nyie? Kweli dadangu ana shida jamani. Hii vita ni ngumu sana. Du?
Vipi kwani? Roho imekuuma eh? Nisije nikaongea tena na mabaya mbele ya wajukuu zangu hapa, maana nakujua wewe. Ndio hivyo, timu imekamilika na bado.
Ah, kumbe huu mchezo nimeuelewa. Mchezo wa kukomoana. Dadangu pia ana haki hapa, ameolewa, yeye ni mke. Kwa hiyo naye atatembelewa hivi karibuni na ndugu zake wengine.
Acha roho mbaya, mtoto wa kike. Una roho mbaya sana. Olewaga na wewe, uwe na kwako. Hii ni nyumba ya dada yako. Unataka kujitawala kama ndio umeolewa? Eh? Una roho mbaya sana wewe Jeni wewe.
Ipake rangi basi. Hivi dada wewe, upole upole wako mpaka lini? Yaani ni upole tu unaendekeza na kulia. Ehe, kumbe ulikuwa una taarifa kwamba wifi yako analeta wanaye hapa na hujaniambia chochote. Mimi naenda jikoni nakuta watu kule wanajiachia wanakula kama nini.
Mimi mwenyewe yani nimekuwa surprise kama wewe. Sijui chochote. Nimewaona tu sebuleni wamekaa hapo. Sidhani hata kama mume wangu anajua hilo. Wifi ndo kaamua kuchukua maamuzi kaenda kaleta wanaye. Nimeuliza nilivyojibiwa sasa. Nimekaa zangu kimya, watajuana wenyewe bwana. Vitu vingine mdogo wangu, sisi tukaonekana tuna roho mbaya bure. Subiri kaka yake akija atajua mwenyewe.
Achaga ujinga dada. Wewe ni mke umeolewa huku. Una kila sababu ya kufanya maamuzi na uenda na hii nyumba. Wewe unafikiri mume wako akija atafanya nini sasa? Wale ndio ndugu zake. Hataongea nini zaidi ya kufurahi wajomba zake wamekuja? Achaga ujinga dada yangu. Cha msingi mume wako akirudi hapa, sema huwataki. Wewe ni mwanamke, unapaa humu ndani, unashindwa nini kukataa? Lazima kusikilizwe, ni mkewe.
Mdogo wangu, unafikiri ni rahisi hivyo? Sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani mdogo wangu, nakuombea Mungu na siku uolewe uone maisha ya ndoa na ndugu wa mume. Nikikataa hapo unafikiri mume wangu atanichukuliaje? Cha msingi ni muangalie tu yeye anaamuaje.
Mbona unaonekana huna furaha mke wangu? Umeshinda salama kweli au unaumwa?
Hapana, nipo tu sawa. Uchovu tu, si unajua tena na hali yangu.
Oh, sawa. Kuna habari yoyote ile?
Hamna habari yoyote zaidi ya ugeni tu. Kwani wewe hujauona ugeni hapo sebuleni?
Oh, taarifa hizo ninazo. Hao wajomba zangu hao. Baba yao alinipigia simu akaniambia wanakuja kunisalimia.
Ah, kumbe. Sasa mbona hukunipa taarifa? Kwangu imekuwa ni ghafla sana. Nashangaa na wakuta tu watoto hapo sebuleni.
Oh, nilisahau maanake hiyo simu ilipigwa nikiwa kazini. Kwa hiyo nikasahau kukujulisha.
Ah, sawa.